Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Katika darsa yetu ya mwisho tulifika aya ya 16. Inna arsalna ilaykum rasula, tumekutumieni nanyi mtume, kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyopeleka kwa Firauni mtume. Firauni tulimpelekea mtume, na nyinyi tumekuleteeni mtume. Faasa Firaunu rasula, Firauni mtume tuliyemtuma kwake alimuasi, na nyinyi mtume tuliyemleta kwenu mnamuasi. Fa akhadhnahu akhdhan wabila, Firauni tulimuangamiza maangamizo mabaya sana, na nyinyi ndo mnalitafuta hilo hilo, ndo maana yake. Tuliishia hapo. Fakaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Naondokea hapo aya 17 leo. Fakaifa tattakun, mtasalimika vipi? Salama yenu kwenye maisha ya milele yajayo iko wapi? In kafartum, ikiwa haya maelekezo, huu muongozo wenye maslahi yenu munaukataa, mtasalimikaje? Fakaifa tattakun, mtasalimika vipi? Maana tattakun inatokana na neno wikaya. Wikaya ni kinga, salama. Vipi mtasalimika in kafartum, ikiwa mnakufuru? Mmeletewa mwongozo kwa maslahi yenu, munaukataa. Sasa baada ya kuukataa mwongozo ambao unakuelekezeni kwenye salama yenu, nini kinafuata? Yauman yaj'alu alwildana shiba, mtasalimikaje kwenye siku ambayo itawafanya watoto wawe na mvi, wawe vizee? As-samau munfatirun bihi, mbingu zenyewe zitapasuka kutokana na fadhaa ya siku hiyo. Hiyo siku yenyewe inakuwa ngumu taathira yake mpaka mbingu zitaathirika. Je, nyie binadamu mtakuwaje? Kana waaduhu maf'ula, haya ambayo Allah ameahidi atayatimiza tu, yatatendeka. Mnaambiwa kuna siku ngumu ipo kweli, na nyinyi ndo wahusika na siku hiyo. Mmeletewa maelekezo mujiandae, munayakataa, sijui mtasalimikaje sasa. Inna hadhihi tadhkiratun, yote haya Qur'ani mlioletewa ni ukumbusho tu, ni mawaidha. Halazimishwi mtu hapa kufata, lakini mawaidha, maelekezo yamefika kwenu. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, atakayetaka, si lazima, yani halazimishwi mtu. Lazima ni lazima, kwa sababu ninyi ni viumbe na mna ulazima wa kumtii muumba wenu, lakini muumba wenu hamlazimishi mtu. Ndio maana akasema faman shaa, atakayetaka kwa ridhaa yake, kwa hiari yake mwenyewe, akiona haya masala mimi ugumu wa siku hiyo si uwezi, ittakhadha ila rabbihi sabila, atashika njia salama ya kumrejesha kwa Mola wake atakayetaka.
Asiyetaka basi na asubiri ushahidi kamili. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahara 'alima an lan tuhsuhu fataba 'alaykum. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata wa atu zakah wa aqridu Allaha qardan hasana. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim. Kuanzia aya 17 Allah anasema fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, mtasalimika vipi mukikataa kujiandaa na siku ambayo itawafanya watoto kuwa wazee? Tafsiri yake ni kwamba fakaifa tattakun in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, ai maana yake kaifa la tahdharun, mbona hamchukui tahadhari, mbona mnakuwa wazembe? Watakhafun, na mbona hamuogopi? Kaifa la tahdharun wa kaifa la takhafun, inakuwaje hamchukui tahadhari na inakuwaje hamuogopi? Mambo yote haya ya kutisha magumu mnayoambiwa yanawakabili huko mbele, inakuja kujaje mpaka mkawa hamna hata woga wala hamchukui tahadhari? Ya maashara Quraish, enyi Makureishi. Lakini Qur'ani haikuteremka kwa Makureishi peke yao, hata na sisi watu wa Unguja pia inatuhusu. Kwa nini mnapewa mambo magumu mazito yanayowakabili huko mbele, halafu hamchukui tahadhari yoyote? Hata roho haziwadundi, kuogopa pia hamuogopi. Mtasalimikaje adhaba yaumin hail, na adhabu ya siku inayotisha? Mtasalimikaje na adhabu ya siku inayotisha? Kwa nini hamuogopi adhabu hiyo? Na kwa nini hamchukui tahadhari kujikinga na adhabu ya siku hiyo? In kafartum billahi, ikiwa mnamkufuru Allah, mtasalimikaje ikiwa mnakufuru? Walam tu'minu bihi, hamtaki kumwamini Allah kwenye yote anayokupeni maelekezo. Wa kaifa tu'minuna dhalika, au wa kaifa ta'manuna dhalika al-yawm rahib, mtapataje amani kwenye siku hiyo inayotisha? Vipi mtakuwa na amani wakati matayarisho mnayoyafanya ni ya shari tu ambayo matokeo yake ni mabaya? Mutapataje amani? Mtakuwaje huru? Mtakuwaje salama? Dhalika yaumi rahib, kwenye hiyo siku inayotisha. Alladhi yashibu fihi alwalid min shiddati haulihi, hiyo siku mtoto kijana mdogo ataonekana kizee, ataonekana na mvi kutokana na ugumu wa siku hiyo. Wa fadhaati amrihi, siku hiyo itakuwa ina mambo mazito yanafadhaisha. Kwa hiyo mtu kwenye shida huonekana kachoka, kumbe kijana mdogo tu, lakini shida zinamzeesha. Na matukio ya siku ya Kiyama yatawafanya watu waliokuwa vijana wadogo kabisa waonekane na sura za kizee kwa sababu ya ugumu wa siku hiyo. Qala Tabari, amesema Imam Tabari, wa innama tashibu alwildan min shiddati haulihi wa karbihi, Mtoto siku hiyo ataonekana na mvi kutokana na shida ya vitisho vya siku hiyo na magumu yake yatakayojiri siku hiyo. Kuna majanga, mabalaa sio ya kitoto. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na umri mdogo tu, hata kama alikufa na miaka 18, 20, tayari alishafikia umri wa baligh, ni mukallaf. Kautumia vibaya, mazonge ya ubaya wa matumizi ya dakika zake siku hiyo yatamfanya aonekane kachoka. Kijana tu, lakini atakuwa kachoka. Wadhalika hina yaqulu Allahu li Adam, hali hii ya kuonekana kijana kuwa mzee itajitokeza pale ambapo Allah atamuagiza mja wake Adam. Wadhalika, litatokea hilo la vijana kuonekana wazee, hina yaqulu Allahu, atakaposema Allah siku ya kiyama hiyo, li Adama, kumwambia Adam baba yetu. Allah atamwambia baba yetu Adam, ukhruj min dhurriyatika bi'ithan nar. Adam, katika watoto wako wote hao wanatokana na wewe. Kwa hiyo katika watoto wako, katika kizazi chako, hebu nitolee mwenyewe fungu la motoni, wale wanaostahiki kwenda motoni mwenyewe watoe, wabague. Nitolee katika kizazi chako fungu la motoni, wale wanaostahiki kwenda motoni watenge. Atauliza Adam, haya ni wepi au fungu la motoni? Ataambiwa wewe unawajua kwa alama zao, na fungu la motoni ni kubwa kuliko la peponi. Min kulli alfin tisumati wa tisatan wa tisuna, kama watagawiwa mafungu, au kwa lugha ya mahesabu tuseme in terms of percentage, kwenye kila watu 1000 999 wanakuwa ni wa motoni. Ndo watoto wako walivyoishi hivi. Kwenye kila 1000 999 wanakuwa wa motoni. Mmoja katika 1000 ndo kafanya vizuri, anastahiki kwenda peponi. Kwa hiyo fanya hiyo kazi. Tunataka kusort out, wakulia wakae kulia na wakushoto wakae kushoto. Min kulli alfin, kwenye kila watu 1000, tisumaatin, 900, wa tisatan wa tisuna, na 99. Kwenye kila 1000 999, hawa ndo watu wa motoni. Kwa hiyo waainishe, wabague, waeke pembeni kabisa. Hunalika, litakapotoka agizo hilo, kullu walidin, litapotoka agizo hilo, fayashibu hunalika kullu walidin, kila kijana hapo atazeeka. Agizo linatoka kwenye audience, watu wote wanalisikia, aliyeagizwa kalisikia, na hao wanaotakiwa wabaguliwe wanasikia. Sasa mtu anajua mwenyewe alivyoishi hapa katika dunia yake, aliishije ishije. Mwingine ana elimu lakini hakuishi kwa mujibu wa elimu yake. Mwingine anajua ibada lakini alizidharau ibada akakonga moyo. Mwingine kasomesha lakini anachosomesha watu yeye sicho anachokitekeleza. Wema walikuwa wanaonekana wasifu wa kheri wengi, lakini performance yao siku hiyo itaonekana, itadhihirika wazi, huyu hakuwa na good performance, hakuwa mtahiniwa bora, hakufaulu mtihani wake. Ndio maana wengi wanakuwa wako kwenye era, kuna mchujo. Kwa hiyo kila kijana anajua mwenyewe mazingira ya maisha yake, atazeeka akisikia tangazo hilo. Thumma zada fi wasfihi wa haulihi, alafu kwa mujibu wa aya Allah akazidisha kutupa wasifu wa siku hiyo na vitisho vyake. Wasifu wa siku ya Kiyama na vitisho vyake. Faqala, akasema, as-samau munfatirun bihi, sembuse nyinyi binadamu, mbingu zenyewe zitachanika chanika kwa ugumu wa siku ya Kiyama. Tumepita katika sura tatu zile za huko nyuma, idha shamsu kuwirat, idha samau nfatarat na idha samau nshaqqat. Matukio yote yale ni taathira ya siku ya Kiyama yaliyotajwa kule. Kwa hiyo sio kwamba usumbufu na ugumu utakuwa kwa binadamu tu, hapana. Kiyama kitakuwa kina shida kwa viumbe vyote, mbingu, ardhi, milima, nyota, jua, mwezi, kila kitu kitataharaki. Kwa hiyo hiyo siku sio nyepesi, na nyinyi ndo wahusika. Mnatakiwa mujiandae, mjipange, mfanye maandalizi. As-samau, hakika ya mbingu, mutashaqiqa, itachanika chanika, wa mutasaddia, itafanya nyufa, itapasuka pasuka, min hauli dhalika alyawmi arrahibi alasibi, kutokana na vitisho vya siku hiyo ambayo ningeni hamjapata kuona vituko vya siku hiyo. Alasibi, tena vituko vyenyewe vigumu, si rahisi kuvumilika au kustahamilika, lakini mtakuwepo na nyinyi ndo wahusika. Mmeletewa mwongozo, mjipange, mujiandae, mjitengenezee utaratibu wa kurudi vizuri, muwe salama. Hamutaki. Sasa mtasalimikaje na vituko vya siku hiyo? Fakaifa tattaquna, mutasalimika vipi? In kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, kama mnaikanusha siku, kama hamtaki kujiandaa na siku ambayo itamfanya kijana awe mzee, mtasalimikaje sasa? Salama pekee ni kukubali maisha ya ibada na taa kwa Mola wenu, ili kufanya hivyo iwe ndo maandalizi ya kurudi kwake salama. Mkijisikia mko huru kufanya mnavyotaka wenyewe, fanyeni. Inawezekana mtu kufanya anavyotaka mwenyewe, lakini salama ya siku hiyo hatoipata ng'o, atakuwa yuko kwenye mashaka. Kana wa'duhu maf'ula, ahadi ya yaliyoahidiwa kwenye siku hiyo ipo, yote yatatekelezwa. Sio kwamba ni utani au vitisho tu halafu Allah ataghairi. Hakuna alichokiahidi Allah, chochote kitatendeka kama alivyoahidi. Kana wa'duhu maf'ula, Allah analoahidi hulitekeleza. Kwa hiyo kama mnavyoambiwa mambo ndio yatakavyokuwa hivyo hivyo. Kana wa'duhu ta'ala, waadi wake Allah mtukufu, ahadi alizoziahidi, bimajii dhalika alyawm, ya kwamba kuna hiyo siku mbaya ngumu inakuja, waqi'an la mahala, ahadi hiyo itatekelezeka na si vinginevyo. Kiyama kitakuja, kitakuja tu. Nyie mkijiandaa kipo kinakuja, msipojiandaa kipo kinakuja, na nyinyi ndo wahusika. Lianna Allah la yukhlifu almi'ad, kwa sababu Allah hakhalifu miadi yake, akiahidi jambo hutenda kama alivyoahidi. Inna hadhihi tadhkiratun, watu wenye dunia yao wanasema all in all, yote kwa yote, vyovyote iwavyo, mkijiandaa sawa, msipojiandaa sawa. Inna hadhihi tadhkiratun, hii Qur'ani tuliyoituma kwenu ni mawaidha ya kuwakumbusha nini mnapaswa kujiandaa nacho, kipi mchukue, kipi mkiogope. Ndo kazi yake hii Qur'ani. Fanya hivi, ujumbe umefika kwamba nimeambiwa nifanye, lakini mwenyewe una maamuzi yako, unasema mimi sioni faida yake na acha. We acha tu, lakini ujumbe ushafika, fanya hivi, usifanye hivi, ujumbe umefika. Hata ukisema kwani ina ubaya gani, wangapi wanafanya, nitafanya, it's okay, it's a matter of your own choice. Mwenyewe ndo umeamua hivyo, sawa. Usifanye, nafanya, na linafanyika lile unasema nitafanya, japo ushakatazwa.
Fanya hivi, unasema mimi sioni faida yake, usumbufu tu. Naacha, unaacha na linaachika. Kwa hiyo Qur'ani kazi yake sio kumlazimisha mtu, na wala mtume sio kazi yake kuwalazimisha watu. Kaambiwa fadhakir innama anta mudhakkirun, wakumbushe kwa haya tunayokuambia, uwakumbushe. Jukumu lako kubwa kwenye kazi uliopewa ni kuwakumbusha tu basi, wafikishie tu huu ujumbe basi. Fadhakir, wakumbushe, waambie mapema haya mambo ambayo yanawakabili huko mbele. Kukubali na kutokukubali sio kazi yako, kujiandaa na kutosha kujiandaa sio kazi yako, lakini wakumbushe. Innama anta mudhakkirun, wewe kama mtume ndo kazi yako hii, jukumu lako hili, kuwakumbusha watu, wafikishie mawaidha yangu. Lasta alaihim bimusaitirin, hujatumwa kwao ili uwalazimishe. Hatujakupa jukumu hakikisha wanayatekeleza yote haya, huwezi kuwalazimisha kutekeleza. Wakumbushe, wafikishie. Kwa hiyo ujumbe mpaka hapa umefika. Aya zipo zinasomwa, japo siku za tahatimu tu. Siku ya hitma ndo unapewa kijuzuu na unamunya mdomo, ukesha unawakabidhi wenyewe, ndo imetoka hiyo, husomi tena. Lakini ujumbe umefika, ukumbusho ushakumbushwa. Inna hadhihi tadhkira, Qur'ani ambacho ni kitabu cha muongozo imekuja kwa lengo la kwamba iwashtue watu, iwakumbushe watu yanayowahusu na yaliyowakabili mbele. Yamo kwenye hichi kitabu cha muongozo, ni ukumbusho, ni mawaidha. Faman shaa, atakayetaka kwa hiari yake na ridhaa yake, ittakhadha ila rabbihi sabila, atashika njia salama ya kumrejesha kwa Mola wake akiwa hana hatia. Anayetaka, hakuna nguvu yoyote itatumika kumlazimisha mtu. Kafiri yeye ndo hutumia nguvu kuwalazimisha watu waache dini, lakini mu'min hajaambiwa atumie nguvu kuwalazimisha watu waingie kwenye dini. La ikraha fi dini. Allah mwenyewe mwenye hiyo dini anasema sitaki itumike nguvu kuwalazimisha watu mambo ya kuingia kwenye dini. Ni jambo la khiari na ridhaa ya mtu. Anafaulu yule ambaye anafanya mambo yake kwa ufanisi huku karidhika, huyu ndo anayepewa maksi zake. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, msitumie nguvu kwa sababu uongofu na upotovu ni vitu viko bain, vinajulikana. Kila mtu anajua hii kweli kheri na hii shari, hii kweli, huu uongo, kila mtu anajua. Kawekwa huru na ana khiari kuchagua atakalo. Akiichagua shari, hakuna nguvu itakayotumika kumrejesha kwamba huku si ulikatazwa we, hatutaki kukuona huku, haitumiki nguvu. Akiichagua kheri, ndiyo makusudio, hakuna nguvu itakayotumika vinginevyo, kwamba we hatukutaki huku, we mchafu mbaya, hupendezi, tunawataka wazuri wazuri. Hakuna. Imani na taa ndiyo vigezo vya ufaulu wa mtu. Inna hadhihi tadhkiratun, hii Qur'ani aliyopewa mtume wenu anayekusomeeni, haya ni mawaidha na ni ukumbusho kwa watu. Inna hadhihi alayati almukhawifa, aya hizi za Qur'ani zinazosomwa kwenu zinakuandaeni muogope, na mwenye kuogopa huchukua tahadhari. Kama anajua huku mbele sio kuzuri, anachukua tahadhari. Kwa hiyo ni aya zinakutakeni mchukue tahadhari, muogope kuondoka hapa mkaelekea huko mkiwa na matokeo mabaya. Ndo lengo la hizi aya, sio kutisha mujarradi wa kutisha alafu ikawa basi. Hapana, kila kinachozungumzwa ni kweli. Mafanikio yako ile kule kukumbushwa, kufahamishwa uhalisia ili ujiandae. Hukutaka kujiandaa, si basi unayaweza mwenyewe. Hizi aya kazi yake kukuhofisheni mnakokwenda kugumu.
Kuna hitaji maandalizi. Allati, aya ambazo fiha alqawari'a wazawajir, ndani yake mna makemeo na makamio. Anaongea Allah kwa lugha kali, inaonekana kama anatisha, lakini haishi kuwa ni vitisho vitupu, ndo uhalisia wenyewe. Bwana wewe unaenda wapi? Anaenda hapo kwa jirani. Nimefahamishwa baada ya nyumba hii ya pili ya tatu ndo hapo. Lakini ushawahi kuja? Ah, sijawahi kuja. Saa kama hizi mbwa wake huwa kamuachilia, na mtu ambaye hajazoeleka hapo nyumbani hamstahamili. Sasa kama unasema hasumbui mbwa, basi we nenda uangalie. Mfano wa duniani, wengine walinzi wao wakubwa ni mbwa. Sasa kama wewe unasema mimi hakuna mbwa anayenisumbua, basi we nenda. Wako kweli watu wana vipaji hivyo, hakuna mbwa anayesumbua mbele yake, lakini ushapewa angalizo, kwenye fensi kuna mbwa. Saa kama hizi anakuwa kaachiliwa, na mbwa huyo hakubaliani na mtu yoyote mgeni ambaye yeye hajamzoea hapo. Kama kishakuja mara mbili tatu, keshaambiwa na bwana wake, huyu achana naye, basi wewe ukija anakukaribisha tu, hana tatizo. Lakini anafundishwa sasa, mtu ambaye humuelewi asipite kwenye eneo hili, hupiti. Hiyo mifano ya duniani. Hasa mifano ya Rahmani naye ndo anakupa vitu kama hivyo. Duniani hapa umekuja unakaa kwa muda mdogo sana. Malengo ya kuletwa hapa ufanye ibada bwana. Ibada zako ndo zitakufanya uishi vizuri kwenye maisha ya barzakhi. Na baada ya kufufuliwa maukifu utakwenda, ibada zako zitakuwa msaada kwako. Tunasimama kabla ya kuanza hiyo hisabu muda mrefu, msaada wako ni ibada zako mote humo. Sasa wewe hapa hufanyi ibada, unakonga moyo tu na kustarehe. Mauti yakikufika, pahala unapofikia kaburini pabaya, hujafanya maandalizi ya kaburini. Baada ya kutoka kaburini, hali inayokukuta ni ngumu, hukujiandaa na hiyo, hukufanya matayarisho. Hisabu ikianza, cha kupimiwa wewe huna katika kheri, shari tupu umepeleka. Sasa wewe utasalimika vipi kwa mazingira kama hayo? Sasa hizi ni aya za kukuhofisha, ili ukihofu ufanye hayo maandalizi husika yanayotakiwa. Aidhatun wa ibratun linnasi, aya hizi ni mawaidha na ni mazingatio muhimu kwa watu wenye kuzingatia. Nikiondoka hapa kwenye ghorofa yangu naingia kaburini peke yangu. Je, pale kaburini pako salama? Unajiuliza mwenyewe. Ukiridhika na yale unayoambiwa hayo mawaidha, kaburini usifikirie ni mahala pa kupumzika. Kama hukupaandaa pale, hata pale huko salama. Ndio unatakiwa ufanye mambo ya kwamba ukifika pale wewe uko kwenye mahala salama. Maandalizi ya pale unayafanya mwenyewe kabla hujafika pale. Na muda mrefu zaidi unakaa kaburini kuliko muda uliokaa hapa duniani. Baba yetu mwenyewe Adam alayhi salam kaishi miaka mingi tu, zaidi ya 1000, lakini kaimaliza mpaka leo yuko barzakhi, kiyama hakijafika. Elfu ngapi zishapita baada ya kuondoka yeye na kiyama hakijafika. We baba wa babu yako au babu yako mwenyewe hayupo sasa hivi, tangu waondoke mpaka sasa hivi wewe ushakuwa kizee. Ishapita miaka 90 mingapi aliyoishi yeye? Kama aliishi miaka 90 hapa duniani au 120, ishapita 120 ngapi yuko barzakhi hapo? Unaweza ukapima au ukakadiria yuko kwenye hali gani maisha yake ya barzakhi, alikuwa mtu wa kheri au wa shari? Pima mwenyewe. Kwa ujumla, Allah anasema hizi aya ni ukumbusho tu kwenu, na sio ukumbusho wa utani kwamba ni maneno tu ya kutunga. Hapana, unakumbushwa jambo ambalo hivi ndivyo lilivyo kwa uhalisia wake. Ukipenda jitayarishe, tengeneza mazingira ya kwamba hayo yanayokuja wewe uende ukayakute wewe ukiwa salama. Faman shaa, basi kwa anayetaka, kwa sababu haya ni mawaidha tu. Faman shaa, Atakayetaka, ittakhadha ila rabbihi sabila, ataishika ile njia ya kumpeleka salama kwa Bwana wake. Inna hadhihi tadhkiratun, hizi aya mnazosomewa hata mkiziona zinatisha, wallahi ni ukumbusho na mawaidha kwenu. Faman shaa, atakayetaka kwa ridhaa yake, ittakhadha ila rabbihi sabila, ataishika njia salama ya kumrejesha kwa Mola wake. Wako watakaorudi wakiwa salama na wengine watarudi wakiwa sio salama, ndio yatawakumba hayo walioambiwa. Yani faman shaa min alghafilina annasina, faman shaa, basi kwa yule atakaye, min alghafilina, katika watu walioghafilika, hawako awea na mambo yanayowakabili hapo mbele. Kama ulikuwa huyajui, habari ndo hiyo ya mjini, ujue hivyo hivyo ndo mambo yatakavyokuwa. Kama ulikuwa umeghafilika, basi baada ya kupewa ukumbusho huu utanabai, ufahamu. Annasina, wale ambao walikuwa wamesahau au wamejisahau, watakapokumbushwa wachukue tahadhari mapema tu. An yastafida min hadhihi tadhkira, watakaotaka katika walioghafilika na waliosahau kufaidika, watakaotaka kufaidika min hadhihi tadhkira, na ukumbusho huu, kabla wafati lawan au kabla fawatul awani, kabla ya muda kufika wa hayo ambayo yamewakabili. Kabla mauti hayaja kufika, unatakiwa ujipange na ufanye maandalizi. Kabla hujaingia kaburini, matayarisho ya kaburi uwe ushayafanya mapema. Najua mimi nikitoka nyumba yangu hii hapa duniani nahamia nyumba nyingine. Hata hiyo nyumba nyingine unayohamia pale, unatakiwa uitayarishe mwenyewe kwa amali njema. Amali njema ndo zinachukiwa, zinaonekana hazina faida. Mtu yuko bizi na mambo yake mpaka mauti yanamkuta. Mauti yakimchukua huko anakokwenda baada ya mauti, hajatayarisha chochote, hajaandaa chochote, na alitakiwa andae mwenyewe. Yani kama wewe ni mtu mbaya, hata walio hai wachinje ng'ombe 18, wapike ubwabwa mingi sadaka, wakusomee Qur'ani yote hitima thawabu zake wakupe, watoe tahalili ya majina ya Allah yote, la ilaha illallah na nyinginezo. Kama mwenyewe mbaya, vyote hivi haviwezi kukusaidia. Kaambiwa Mtume mwenyewe, ma kana linabiyin wala lilladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabu nar. Haruhusiwi nabii yoyote, imekuja nabiyin ni tankir, haruhusiwi nabii yoyote wala hao waumini wanaomfuata nabii kumwombea msamaha mtu mushrik aliyeondoka duniani, Allah hayuko radhi naye, hata kama ni ndugu yake wa karibu, baba yake, mama yake, ndugu yake, mwanawe, huruhusiwi kumwombea msamaha kwa Allah mushrik, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabu nari, baada ya ishara zote kuwabainikia kwamba ndugu yangu kaondoka, lakini hakuondoka vizuri, hakuwa na mahusiano mazuri na Mola wake aliyemuumba, huruhusiwi kumwombea. Sasa kama nabii wala waumini waliomwamini nabii hawaruhusiwi, wewe nani utamuombeaje? Sasa mtu kayakoroga mwenyewe. Na dua gani utakayoiomba, sadaka gani utoe ikubaliwe? Mwenyewe keshamkataa. Sasa wewe una kiki ya kumsaidia huyu akapata manufaa. Kwa hiyo haya mawaidha hupewa aliye hai, liyundhira man kana hayyan. Tangu yu hai Umuandae, umshawishi, umhamasishe, moyo wake ulainike kukubaliana na muumba wake, wawe na mawasiliano na mahusiano mazuri tangu yu hai. Akiondoka vizuri, tena msaada wa hivi vitu vingine ndo unaweza ukamfika. Kaondoka vibaya, hakuna msaada wa kumsaidia, anakuwa mbaya tu vile vile. Kwa hiyo faman shaa minal ghafilina wan nasin, faman shaa minal ghafilina nasina, atakayetaka kwa mawaidha haya katika wale watu walioghafilika waliojisahau, an yastafida min hadhihi tadhkira, atakayetaka kufaidika na ukumbusho huu, kabla fawatil awan, kabla muda wa kuondoka hapa haujafika, falyasluk tariqan mawsulan au muwassilan ila rahmani, atafute njia salama ya kupita itakayomuwasilisha au kumfikisha kwa Mola wake Rahmani akiwa yuko salama mwenyewe. Mwenyewe ukijitahidi na jitihada za wengine zinaweza zikapata pakushika. Mwenyewe ukiachia, jitihada za wengine hazina nafasi. Nadhani imefahamika hivyo. Ukijitahidi basi jitihada za wengine walioelekea zitakusaidia. Ukizembea hakuna msaada wowote utakao kufika. Itakuwa ni maamuzi yako mwenyewe na utakayoyakuta huko yanakuhusu mwenyewe. Faman shaa, atakayetaka, min alghafilina nasin, katika walioghafilika waliojisahau, an yastafida min hadhihi tadhkira, atakayetaka kufaidika na ukumbusho huu, kabla fawati alawan, kabla muda haujafika. Madamu uko hai, upo juu ya uso wa dunia, unayo nafasi ya kupatana na muumba wako. Hata kama umefanya makosa gani, toba yako inaweza kukubaliwa. Kuomba kwako msamaha kunaweza kukupa faida, Allah akakusamehe, halafu ukamalizia vizuri badala ya mabaya uliyoyafanya. Hapa utakuwa umefanya maamuzi ya busara. Atakayetaka kufanya hivyo, falyasluk tariqan, ashike njia, muwasilan ila rahmani, itakayomfikisha vyema kwa Mwenyezi Mungu Mola wake mwingi wa rehema, bil imani wa taa, njia salama ya kumfikisha mja kwa muumba wake akiwa salama, awe na imani, aamini, halafu imani yake iambatane na taa, yale uliyoagizwa uyatekeleze, yale uliyokatazwa achana nayo. Upractice baada ya kujirekebisha imani yako, uwe katika maisha ya kiimani na dini. Fal asbabu maisara, sababu za wewe kufika salama ziko rahisi, zimerahisishwa, au muyassara, zimerahisishwa. Sababu za wewe kurudi vizuri salama kwa Mola wako sio ngumu. Mbona Allah anasema kumwambia mtume wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema uwafikishie waja wangu. Mimi nasema enyi waja wangu mliopitiliza kufanya fujo ya maasia kwa kuzidhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah. Kosa utavokosea, lakini madamu uhai, siku ukikumbuka, lakini naishi vibaya hivyo, narudi vipi mimi kwa muumba wangu? Ikikujia fikra hiyo, we ni mtu muhimu sana, umependwa, ni fursa adhimu huko kukumbuka tu kwamba ninakokwenda kugumu, alafu mimi ninafanya uzembe. Allah anakuambia la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah, hata ukijiona umekosea vipi, umekufuru vipi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah anasamehe dhambi zote, aina zote, ushirikina, mauaji, wizi, kila kitu anasamehe ukiwahi mapema kujirekebisha, ukatumia fursa. Innahu huwal ghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe siku zote. Hiyo ndo tabia yake, anasamehe na mwenye rehema, lakini kwa anayetaka, kama ilivyosema liman shaa. Mpaka umeondoka hujatumia fursa hiyo ya kutubu na kuomba msamaha, Unakwenda kwake na makosa yako na hutosalimika. Jirekebishe mapema, bado uko hai. Hata kama dakika za mwisho bado siku mbili tatu kufa, we hujui lini unakufa. Siku utakayotanabai jirekebishe, utakuwa umemalizia vizuri. Hukuwahi kufanya hivyo, utakayokutana nayo huko umeandaa mwenyewe. Fursa nyingi tumepewa, lakini tunashindwa kuzitumia vizuri. Sababu za kurudi kwa Allah salama zimerahisishwa, sio ngumu, nyepesi tu, zinakubaliana na maumbile ya mtu. Wasabila, na njia ya kupita ukafika salama kwa Mola wako, maabada, ni kuishi katika maisha, nidhamu ya utaratibu uliopangiwa, ni ibada ambazo zinatekelezeka. Usiseme uongo, jitahidi kuacha. Usiibe, jitahidi kujizuilia. Swali kwa ajili ya Mola wako, fanya hivyo. Ndio njia salama ya kurudi kwa Mola wako. Ukutaka kupractice maagizo hayo, yani wewe unajitengenezea matatizo ambayo hayahimiliki, lakini utabidi uyahimili, maana tunakokwenda hakuna mauti tena. Ni adhabu, lakini wewe ndo muhusika, itabidi uzibebe tu. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, walgharadu, makusudio ya Allah kusema haya, alhaddu ala alimani wa taati llahi azza wa jalla. Aya zinawahimiza watu washikamane na imani, maisha ya imani inayoambatana na taa, kutii maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu na utukufu. Wa targhib, na aya hizi maana yake ni hamasisho. Wanahamasishwa watu wenye athari ya imani fil amali saliha, wasiwe wavivu, watende amali njema. Wanahimizwa kwa aya kama hizi watende amali njema. We kila ukitenda amali njema, japo ndogo ndogo zile zinazokaririwa mara kwa mara, we ndo unaweka unadunduliza kwenye kapu yako ya mema. Kama mfanya biashara tu, hadharau biashara, hata kama faida yake senti 50, 100. Unauza vitu vya shilingi 100, 100, 10,000 kwa siku, una mia mia ngapi hapo? 100 10,000 ni net profit umepata, faida shilingi 100, lakini hii 100 umeipata mara 10,000 kwa siku. 100 10,000 ngapi? Na kesho unazipata, siku nyingine zinazidi ya hapo, na thawabu ndo hivyo hivyo. Na ndo Mtume akatwambia, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, ewe mu'min, usidharau katika mambo mema ya kheri ulioambiwa yana thawabu, usidharau chochote. Kila ambacho kiko kwenye uwezekano we unaweza kukifanya, kifanye. Liannaka la tadri, kwa sababu we hujui, biaiha tanala ridha rahmani, kwa jema lipi katika mema madogo madogo ya kufanywa mara kwa mara, hujui kwenye lipi utaipata ridhaa ya Rahmani. Unaweza kufanya jambo dogo tu wewe mwenyewe ukalidharau, lakini kumbe wakati huo ikawa Allah karidhika na ihsani ulofanya. Ndio kama mifano miwili Mtume ametoa, mmoja mzuri, mmoja mbaya. Ametuambia kuna mwanamke mmoja muhuni malaya wa Kibani Israeli, anajiuza. Siku moja akashikwa na kiu, anatembea huko majangwani, kiu imembana, akaona kisima, akenda kwenye kisima akanywa maji, akapoza kiu yake. Ile anatoka kisimani, kamuona mbwa naye anakaribia kula mchanga, limi liko nje, anahangaika kwenye joto. Mwanamke akasema, huyu mbwa ana kiu kama ile nilokuwa nayo mimi. Akamsubirisha yule mbwa, akaingia tena kisimani, akatoa hofu yake mguuni, kajaza maji, akaishikilia, mbwa akanywa mpaka akakata kiu. Mbwa kaondoka pale yuko pleased. Akaomba kwa lugha yake anojua kwa Mola wake kumuombea huyu mtu aliyemsave na kiu mbaya. Ikawa ndo sababu ya mwanamke huyu kusamehewa. Kasamehewa dhambi zake zote Na Allah kamrekebishia moyo wake kwa sababu ya kumfanyia ihsani mnyama tu, jambo dogo tu, ikawa ni sababu ya yeye kuusafisha Allah moyo wake, yale maasia akayachukia, kaachana nayo, akafa vyema, kaenda peponi. Kwa hiyo usidharau kheri yoyote, unaweza ukafanya kheri ndogo tu ikawa ndo sababu ya kukuondoshea na matatizo mengi ulionayo yaliyokukabili. Kuwa mwepesi kufanya zile kheri ndogo ndogo zilizo ndani ya uwezekano kwenye maisha yako ya kila siku. Kheri moja unafanya inatatua matatizo na inakuepesishia njia ya kwenda kwa Mola wako. Na mfano mwingine Mtume akasema kuna mwanamke hivyo hivyo kamfungia paka chumbani, hakumwacha kwenda kutafuta chakula, wala yeye hakumpa chakula hata siku moja kwa siku zote alizomfungia, mpaka akafa kwa kiu na njaa paka. Ikawa ndo sababu mwanamke huyu kwenda motoni. Kamuua kiumbe wa Allah kifo kibaya, pengine sababu kakulia samaki tu kwa shilingi 5,000. Sema huyu kanipata kweli leo. Kuna mmoja hapa Mlandege Bekari, ndo mfanyakazi wa bekari, kachukua chakula chake cha usiku, ndo mwezi wa Ramadhani, ndo daku hiyo, paka sikanyemelea kayona samaki. Jamaa akamchukua paka mzima mzima akamtupa kwenye tanuri kunakotiwa moto kule chini. Mikate si huwa iko juu, moto uko chini. Kule kunakoingizwa kuni kamtia paka. Kahangaika kahangaika kutoka kutoka, keshaungua kila pahala, kafa hapo chini. Sasa unaua kifo kibaya kama hivi sababu samaki eti. Hii. Sasa kama huyo mwanamke kaua paka kaenda motoni, huyu je? Kamuua paka sababu kala samaki wake. We una maudhi mangapi unamfanyia Mola wako, bado anakuachia tu. Na ndo kwanza anasema ukitubu anakusamehe. Kwa hiyo usidharau katika mema chochote, na wala usidharau katika maovu chochote, kwa sababu hujui kwenye lipi utapata ghadhabu za Rahmani. Huyu kafanya wema kumfanyia mnyama, ikawa ndo sababu ya kwenda peponi, sababu ya kuacha dhambi zake. Na huyu kafanya unyama akamuua kiumbe wa Allah vibaya, ikawa ndo sababu ya kufutiwa mema yake na kwenda zake motoni. Kwa hiyo Allah anasema yote hayo ni mawaidha yanapelekwa kwa watu wenye akili zao walio huru. Anayetaka kujiandaa ajiandae, atakayeona foolish basi ache tu, asubiri matokeo. Kwa hiyo ni aya za kumfanya mtu mwenyewe kwa ridhaa yake afanye maamuzi yanayofaa. Algharadu, makusudio ya aya hizi, alhaddu ala alimani wa taati rrahmani au wa taati llahi azza wa jalla, ni himizo au hamasisho, wanahamasishwa watu watengeneze imani zao vizuri na waishi maisha ya taa, wamtii Allah mwenye nguvu na utukufu. Watarghib, pia aya hizi zinawaraghibisha, zinawahamasisha watu fil amali saliha, wawe wepesi kufanya amali njema. Litabqa dhukhran fil akhirah, ili amali zao njema zibakie ndiyo faraja yao katika maisha yote ya akhira. Kila mtu anafarijika, anafurahi, kafanya maandalizi. Maandalizi aliyoyafanya hapa yanamsevu kwenye vikwazo vingi katika vikwazo vya maisha yote ya akhira. Thumma ada alayatu, halafu aya zikarejea. Ada alayatu alkarima, zimerejea hizi aya tukufu. Lilhadithi amma badaathu fi awali sura, aya zimerudi kuzungumzia stori ile iliyoanzwa kwenye aya za mwanzo za sura hii. Aya za mwanzo zinazungumzia mtu kufanya maandalizi binafsi kwa kufanya ibada za usiku, na hii ya mwisho inarudia kule kule kwenye maandalizi ya nafsi ya kufanya aya ibada za usiku. Min qiyami laili, aya za kusimama usiku.
Mwisho sura inamaliziwa kwa aya ya kusimama usiku, kama ambavyo mwanzo ilianzwa kwa aya za kusimama usiku. Faqala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili, Mola wako Muhammad anajua kwamba wewe unasimama karibu ya thuluthi mbili za usiku. Thuluthi ni one third, sehemu moja katika tatu. Kwa hiyo kama usiku utaugawa sehemu tatu, thuluthi yake inakuwa ni masaa mangapi? 4. Thuluthi mbili inakuwa ni masaa 8. Kwa hiyo Mola wako anajua wewe unasimama karibu ya masaa 8 unayatumia kwa ibada usiku. Wa nisfahu, na siku nyingine unatumia nusu ya usiku, masaa 6 unayatumia kwa ibada. Wa thuluthahu, na siku nyingine unatumia thuluthi moja, masaa 4 kwa ibada. Siku ile waambiwa qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi, ndio ilivyoondokea, na mwisho imemalizia hivyo kwa resho ile ile. Na hufanyi hivyo peke yako, wa taifatun min alladhina ma'ak, wewe mtume unafanya hivyo na kundi kubwa la watu walio pamoja nawe, watu waliokukubali, waumini. Unachokifanya na hawa wanafanya. Lakini kwa sababu hii aya ni ndefu na tukiisoma yote tutafika magharibi, bora tuiakhirishe tuisome kwenye darsa yake pekee kesho inshallah. Sijui nimefahamika eh? Haya. Aya hii ya kumalizia ambayo inahusiana na aya tulizoanzia tutaisoma kesho. Leo inshallah tutosheke na hizo aya mbili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Fakaifa tattaqun, mutasalimikaje? Mtapataje kinga ya maafa yaliyowakabili mbele? In kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, ikiwa mnaikanusha siku ambayo itamfanya mtoto awe kizee, siku ngumu, nyinyi mtasalimikaje na ugumu wa siku hiyo mkikufuru, mkikataa maagizo, mkiyakana maelekezo mnayopewa, mtasalimikaje na siku moja mbaya mno inayowakabili hapo mbele, siku ambayo itawafanya watoto wawe vizee. Nyinyi binadamu. Lakini hiyo siku haitoathiri peke yenu. As-samau munfatirun bi, mbingu zenyewe zitapasuka pasuka kwa ugumu wa siku hiyo. Seuze nyinyi. Tuliposoma Suratul Qari'a, Allah amefanya comparison kati ya milima na majabali. Yauma yakunu nasu kalfarashil mabthuth, siku hiyo ugumu wake watu watakuwa kama nzige waliosambaa kwenye bonde. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, sio watu tu watakaoathirika, hata milima iliyokitishwa kwenye ardhi itakuwa kama sufi kavu iliyotolewa kokwa, haistahimili kukaa hivi wazi penye upepo, itapeperuka tu. Sasa watu wamefananishwa, wamelinganishwa na milima. Athari ya siku hiyo itakuwa kwa watu na hata viumbe vikubwa vigumu vizito kama milima, mbingu, jua vitaathirika na ugumu wa siku hiyo. Nyinyi binadamu na udhaifu wenu mtahimilije mikiki kama hiyo, wakati milima haiwezi kukaa mahala mwake? Munapewa fursa ya kwamba mfanye maandalizi, mnazembea. Mtasalimikaje na ugumu wa siku hiyo? Fakaifa tattakuna, mtasalimika vipi? Mtaipataje salama yenu? In kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, Kama mnaikanusha siku, yani kuikanusha kwake hamtaki kujiandaa, siku ambayo itawafanya watoto wawe vizee, mtasalimikaje? As-samau munfatirun bihi, mbingu zitapasuka kwa sababu ya tukio la siku hiyo. Kana waaduhu maf'ula, ahadi zake Allah zote hizi alizoahidi zitatendeka kama alivyoahidi. Msije mkaona anatutania, anatutisha tu tupunguze kufanya starehe zetu. Hapana, hatishi. Hivi alivyoahidi ndo mambo yatakuwa hivyo hivyo. Kana waaduhu maf'ula, ahadi zake Allah atazitekeleza kama alivyoahidi, zitatekelezeka. Inna hadhihi tadhkira, kwa ujumla kwenu aya hizi ni ukumbusho kwenu, ni mawaidha kwenu. Faman shaa, basi kwa anayetaka, hapatotumika nguvu kulazimisha. Faman shaa, atakayetaka, ittakhadha ila rabbihi sabila, atashika njia salama ya kumrejesha kwa Mola wake vizuri. Matayarisho anayafanya mtu mwenyewe, akiona huu utani, hadithi za zamani kama walivyosema waliopita, asatirul awwalin, it's nothing but the ancient stories. Qur'an si chochote, ni hadithi za kutungwa za watu wa kale tu, kama zile za Kinazimwi, sijui Sindibadi Baharia. Unachukulia kama hivyo, labda mtu kakaa katunga. Kwa hiyo anayetaka mwenyewe achukue safety precaution, ajiandae, afanye maandalizi kwa usalama wake mwenyewe. Kaona hamna kitu, uongo, halazimishwi. Ndio hiyo faman shaa, anayetaka tu acha hiyo dhambi mwenyewe kwa ridhaa yako uache. Mola wangu hataki jambo hili, mja wangu fanya hili, unapata thawabu nyingi, ninakulipa. Mwenyewe apende, aseme hili sitoliacha, nitaendelea kulifanya, nitadumu nalo. Mwenyewe ufanye. Ukiona si kweli, basi acha, hulazimishwi. Hakuna nguvu itatumika kukufanya wewe mtu mwema, na hakuna nguvu itatumika kukufanya wewe usiwe mtu mbaya wa shari. Hapana nguvu itakayotumika. Hulazimishwi kwenda kwenye wema, wala hulazimishwi kuacha mabaya yako unayoyapenda. Mwenyewe ndo unajiandalia nyumba gani ukafikie. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba kwa ajili ya mtu baada ya mauti atakayokwenda kuikaa, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ni nyumba ile ile ambayo yeye mwenyewe kabla ya mauti alikuwa anaiandaa hapa duniani. Anajenga mtu nyumba yake ya akhera mwenyewe. Fa in banaha bikhairin, kama nyumba yake ya akhera mtu kaijenga kwa kheri, taba maskanuhu, makazi yake yatakuwa ni mazuri. Sikaijenga vizuri nyumba yake ya akhera, makazi yake yatakuwa mazuri anapo pa kufikia. Wa imbanaha bisharrin, lakini mtu kama anaijenga nyumba yake ya akhera kwa shari, khaba baniha, mjenzi wa nyumba hiyo ya shari atakwenda patupu. Yule aliyejenga nyumba ya kheri kaambiwa taba maskanuhu, maskani yake huko itakuwa nzuri, kuanzia kaburi lake na mambo yote yanayofuata yatakuwa mazuri, kajiandaa. Wa imbanaha bisharrin, lakini mtu akijenga nyumba yake ya akhera kwa shari, haikuambiwa kwamba itakuwa saa maskanuhu, kaambiwa khaba baniha. Bani ndo yule mtu mwenyewe mjenzi, kajenga nyumba ya shari, nyumba ya karata. Huyu akiondoka duniani hana kheri hata moja atakayoipata. Khaba, kaenda patupu, hana kitu. Baniha, mjenzi wa nyumba mbaya. Yani atakuwa ni mtu aliyekuwa hana la faida hata moja, kuanzia siku ya kwanza anapofariki dunia mpaka anaambiwa we ingia motoni pamoja na wenye kuingia. Hana kheri, hakuandaa. Kwa hiyo ni mambo ambayo anaambiwa nafsi zilizo huru, faman shaa takhadha ila rabbihi sabila, anayetaka mwenyewe ashike njia njema ya kurudi vizuri salama kwa Mola wake. Kwa Leo inshallah tutafikia hapo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Inaposemwa siku ya kiyama sio siku moja kama leo Jumatano yenye masaa 6. Kiama cha mtu kinaanza siku anapokufa na yatakayojiri kaburini kwake kwenye maisha ya barzakhi. Baada ya hapo kuna kufufuliwa tukatoka makaburini mpaka tukakaa uwanja wa hisabu na kuhesabiwa, na hatimaye matokeo ya hiyo hisabu ndo unakwenda kituo chako cha mwisho cha kufikia. Kama ni wa peponi unaenda peponi, kama wa motoni unaenda motoni. Maisha ni kama siku mbili tu. Maisha ni kama siku mbili tu. Haya maisha yote ya dunia hii tangu imeumbwa Allah anaita leo, na baada ya maisha haya ndo anaita kesho. Sema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin, enyi mlioamini mcheni Allah kwa kufata taratibu zake, na kila mtu awe anajiangalia katanguliza lipi kwa ajili ya kesho. Kesho sio Alhamisi, baada ya kuondoka hapa duniani ndo inaanza kesho yako. Kwa hiyo hata hapo kaburini unaweza ukaota mvi. Naambiwa kaburi sio kwamba mtu anakwenda kupumzika tu. Kama waheri anaanza pale kunufaika na kheri zake, na kama ni washari anaanza pale kuona bashraf ya shari zake. Kwa hiyo kiama ni tukio refu sana la maisha ya pili baada ya kuondoka duniani. Wallahu aalam.
Moja hiyo. Ya pili, hapo hapo kaburini, kwamba mtu akishakufa na kukaa kipindi, nyama zinashambuliwa na wadudu, mifupa inasakasaka na mchanga.
Moja hilo nao. Kwa hiyo unasema labda haya mambo yote yanakuwa ni uongo, utani, sio? Binadamu au kiumbe yote hai ana sehemu mbili. Ana mwili na ana hicho kinachoitwa roho. Roho huwa haiharibiki, na roho ndo inayo kumbukumbu zote. Yule mtu mwenyewe ndo hiyo roho yenyewe yake. Ziliumbwa siku moja, lakini kuja hapa duniani tunakuja kwa awamu. Kila mtu anaumbwa tumboni kwa mama yake. Mwili ukishakamilika, ile roho husika ndo inakuja kupachikwa kwenye ule mwili, inakuwa na mwili wake. Anakuja hapa kufanya mtihani wake. Muda wa mtihani ukisha, ni separation tu, ile roho inachomolewa, unabaki mwili unaoza ardhini. Roho bado ipo na kumbukumbu zake zote. Nikuulize wewe, ushawahi kuota ndoto mbaya? Ushawahi? Kama unafukuzwa na nyoka hivi, unaingia kisimani, unaingia wapi? Ushawahi kuota ndoto mbaya mbaya aina yote ile ya kutisha? Umewahi? Si umelala nyumbani, pengine umelala na mamsab pale, lakini unakukutika, ukiamka jasho, roho inapiga. Sasa nani kakushtua pale na mwenyewe umelala? Inayohangaika ndio hiyo roho yako. Sasa ukisikia mtu anapata adhabu za barzakhi, sio ule mwili. Mwili ndio hata nyumbani wanakutoa watu, wanakukosha, wanakushika sehemu, ungekuwa hai ungerusha vichwa. Wanakukosha, wanakufanyia kila kitu, wanaenda kukuweka pale. Roho ndo inayofili hivyo vitu, ambayo hiyo haipotei. Allah anajua anaiweka wapi. Na siku ya kufufuliwa ule mwili ulooza ule, Allah anasema kad alimna ma tanqusul ardu minhum, wanahoji tutapatikana vipi tukeshakuwa mchanga. Allah akasema ninajua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Ile decaying process sio kwamba ni jambo linalotendeka ovyo ovyo. Allah anasema ana kumbukumbu kila sehemu ya mwili wa mtu ilipopotelea anaijua. Siku ya kufufuliwa ana restore tu, na haitotoka nyama yangu ya pua ikaja kwako, hata kama tunazikwa kaburi la pamoja. Inarejea miili, kila sehemu inaenda kwenye mwili wake husika. Kama Nabii Ibrahimu alivyoambiwa, unataka kuproof? Lea ndege wanne, chinja, wachanganye changanye mifupa, manyoya na kila kitu, halafu chukua mafungu weka kila jabali, ukesha waite.
Nikuonyeshe ninavyowafufua. Ikafanyika practically. Nyama ya njiwa haikwenda kwa jogoo. Naona yote imekuja kwa njiwa, na ya jogoo ikaja kwa jogoo, ya tausi ikenda kwa tausi, na ya mwingine ikenda kwa mwingine, wakawa wako hai kama ambavyo kabla hajawachinja. Kauliza na yeye, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Akaulizwa na yeye, awalam tu'min, tuseme ndo huamini? Akasema bala, naamini kwa 100% Mola wangu, walakin liyatma'inna qalbi, nataka nipate kutuliza moyo wangu, nataka nione physically inakuwaje. Ndo akaambiwa. Kwa hiyo na kaburini kweli unaoza, na wengine tuliokuwa hatuna lishe kama sisi, siku ile ile tu unaanza kuvimba, unapasuka, baada ya siku tatu hamna kitu. Lakini roho yako, na hakuna anayejua roho. Ingekuwa tuna elimu ya roho, watu wengine duniani wasingekufa, au waliokufa wangekuwa washatengenezewa roho zao, washarejeshewa. Lakini umepata kusikia mtaalamu akatengeneza angalau ya bandia. Kwa hiyo roho ndiyo inayoadhibiwa, ndiyo inayofeel, inayo experience mambo yote yaliyosimuliwa ya huko. Siku ya Kiyama miili ikirejeshwa, siku ya kufufuliwa, hizo roho zinarejeshwa kwenye miili yake, anakuwa mtu yule yule na anayakumbuka yote mambo yake. Wallahu a'lam. Umeridhika? Limejibika? Umenifahamu vizuri? Lakini haya, inshallah. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, umetuahidi hapa kwamba
Ushauri mgumu kidogo, wanasema watu wa mjini ngumu kumeza, lakini mbona halihitaji ushauri wa mtu, kwa sababu swala liko wazi. Tunapokosea ni kwamba kwa bahati mbaya hatujitawali wenyewe, hatujiongozi wenyewe kama Waislamu. Tungelikuwa tunajiongoza kama Waislamu, swala kama hili lingedhibitiwa. Uongozi ungelikuwa unapiga marufuku, ili halifai, msifanye, fanyeni hili. Lakini kwa sababu kila mtu yuko huru, anafanya atakavyo, ndio yanafanyika mambo ovyo ovyo. Mtu kweli maisha yake alikuwa anatukana dini, anawatukana watu wa dini, anafanya maasi ya fawahisha, alafu tena kwa ile roho ya ndugu na jamaa wanaona wamuombe Allah basi msamehe huyu, tunasoma Qur'ani thawabu zake mpelekee, tumechinja vichinjwa hivi, sadaka hii tunatoa thawabu zake mpelekee. Lakini si ndo aya zipo zinaelekeza, haruhusiwi mtume na waumini kuwaombea msamaha kwa Allah hata kama ni ndugu zao wale ambao wameondoka wakajiridhisha huyu si katika watu wa kheri. Sasa ni kukubali agizo la Allah kuliko kule kuenda kwenye rai zetu. Huyu hafai kufanyiwa jambo hili, basi mwachieni. Hata mtume alikuwa ana uchungu na wazazi wake wengine kama ami yake Abu Talib na wengineo, lakini kaambiwa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wewe huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Suala la uongofu Allah ndo aliyelimiliki, humuongoa amtakaye, na amtakaye Allah ni yule anayetaka mwenyewe, na Allah anawajua wanaotaka uongofu. Wale wanaoutaka huwapa, wanaoukataa huyu mtu ushafanya juhudi ya kutosha, kama wakuwa angekuwa unampenda kweli, lakini huwezi kuuongoza moyo wake. Kwa hiyo Mtume aliridhia maagizo aliyopewa. Na kwenye sura Tauba tunaambiwa vile vile kwamba kweli Nabii Ibrahim kaomba, waghfir li abi innahu kana min adh-dhalin, Mola wangu naomba umsamehe babangu, alikuwa katika waliopotea. Lakini Allah anasema wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu Aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Ibrahim kweli katamka maneno hayo ya kumwombea msamaha baba yake, lakini maneno yake yalikuwa ni ahadi yaliyokuwa anamwahidi baba yake mara kwa mara. Baba, nitakuombea msamaha kwa Allah, achana na hili jambo, nitakuombea msamaha kwa Allah, tabia hii haifai. Lakini mpaka alipojiridhisha kwamba baba yake ni adui wa Allah, ile siku walipojumuika baba yake kama kiongozi na watu wa mji wakaamua wamtie motoni, akasema kweli baba hantaki. Tabarraa minhu, akaachana naye, akasema inni dhahibun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Mimi sasa mji wenu huu nahama na hawa, naelekea mahala nitakapomwabudu Mola wangu kwa amani. Mola wangu ana nguvu na mwenye hikma. Akaachana na babake, akaachana na kila kitu. Kwa hiyo jambo unaloambiwa hili sitaki, kigezo na mwongozo iwe hii Qur'ani yenyewe. Mtu kama huyu musimuombee. Sasa wewe una ujasiri gani wa kumkabili Allah ukamwambia msamehe mtu? Wewe mwenyewe ushajiridhisha huyu adui wa Allah. Sasa kinachotuongoza ni hizi aya. Huyu kwa mujibu wa aya sipaswi kusimama nikamwombea msamaha kwa Allah. Yaani Allah akishakwambia mtu kama huyu usije ukasimama mbele yangu kumwombea msamaha, wewe unaambia kwa huyu niwie radhi nitamuombea. Umenifahamu vizuri? Mwongozo tunaupata kwenye hizi aya. Kuna anaye angalau una sababu ya kumwombea, hujui maovu yake, mema mema alikuwa anafanya, basi unamuombea. Lakini mwingine una uhakika huyu siye wa upande wa kulia, unataka kuforce tu wakae upande wa kulia, unakuwa we mwenyewe unaingia hatiani. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.